Mradi huu utakuwa na uwezo wa kutoa maji kwenye tenki la high level, hivyo kufanya upatikanaji wa maji kuwa wa uhakika salama. Mradi huu umeanza kutekelezwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, yani mwezi uliopita mwaka 2024, hadi kufikia leo umekamilika kwa asilimia 80. Gharama ya mradi huu ni milioni 160. Njia ya utekelezaji ni force account.
Kalalangabo kulikuwa kuna shida kubwa sana ya maji, ndipo tukaja na wazo la uboreshaji ili wananchi wa Kalalangabo waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Na kama mnavyojionea hapa, chanzo kiko ndani ya makazi ya watu, na sheria ya usafi wa mazingira inasema wananchi wanapaswa kukaa umbali wa mita 60 kutoka kwenye chanzo cha maji. Kwa hiyo mahali hapa wananchi wamejenga ndani kabisa ya mita 60. Uchafuzi wa mazingira hapa ulikuwa ni mkubwa sana, na tabiditi ya maji ilikuwa ikifikia hadi 5 na zaidi. Lakini kwa sasa hivi tulipokuja na hiki chanzo mbadala, tunatoa maji kata ya Bangwe kwenye chanzo chetu kikubwa cha Amani Beach. Tumezungusha bomba linaingiza maji hapa kwa ajili ya kuondoa ule uchafuzi wa maji. Hivyo basi mradi huu kwa sasa hatutatumia tena hiki chanzo kilichoko hapa. Tutatumia maji yanayozalishwa kule Bangwe, tunayasukuma kuyaleta hapa, yakifika hapa tunayakusanya na kuyapeleka katika tenki lililoko Kalalangabo.
Tunashukuru sana watu wa KUWASA. Mungu awabariki sana. Mmeandaa vizuri sana. Mungu awabariki sana. Na tuna uhakika hapa mambo mazuri. Ni mazuri kweli kweli. Sio mazuri tu kwa mapokezi, lakini tunaamini mradi huu utakwenda kutusaidia sana na kutunufaisha wananchi wa eneo hili na maeneo mengine. Tuna imani na KUWASA. Mungu awabariki sana.
Tunakushukuru sana. Hii sio mara ya kwanza wewe kutufanyia hivi. Tunajua ukarimu wako, tunajua uwezo wako wa kazi, na ndio maana tulisema twende tu pale kwenye mradi wa Kalalangabo, huku kwingine tunajua kuko vizuri, kwa sababu wewe ni mtendakazi mzuri. Asante sana. Shida ya maji ipo kila mahala, lakini mimi nasema toka tulipopata mkurugenzi huyu, hakika wamejitahidi sana kuondoa hii shida ya maji, na ni lazima tumpongeze sana sisi watu wote wa Kalalangabo, wa Kigoma na kadhalika. Tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuletea pesa kwa ajili ya kutatulia tatizo la maji huku na kuwaondolea kina mama shida ya kubeba maji kwenye vichwa. Kina mama oye! Mama Samia oye!
Kamati ya wilaya ya Kigoma Mjini katika.